Ni taasisi za serikali ndio inajenga hapa. Lakini pamoja, baada ya kumshukuru rais, nawashukuru vile vile wananchi wa hapa, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani na serikali ya kijiji, kwa sababu wakati serikali inaleta fedha hii kulikuwa na changamoto kwamba ijengwe wapi, Bumbuli, Lushoto ama Mlalo. Lakini watu wa hapa na mbunge wao wakatoa eka 63 bure. Kwa hapa VETA haijanunua, serikali ya kijiji imetoa, na nawapongeza viongozi. Haya ni maamuzi mazito sana na hamjapoteza. Kwa hiyo manufaa ya hiki chuo ni kwamba kwa miaka mingi kuna watoto baada ya darasa la saba wanaomaliza form 4, form 6, kuna wale wengine ambao hawaendelei kwenda vyuo vya juu. Kwa kitendo cha kuwa na chuo kama hiki, wale watoto ambao wamemaliza darasa la saba watapata fursa ya kusoma, kufuata mafunzo ya vitendo. Wale waliomaliza form 4 ambao hawakuendelea watapata fursa kwenye chuo hiki. Wale waliomaliza form 4, form 6 hawakuendelea vyuo vingine watakuja hapa kupata mafunzo. Kwa hiyo ni fursa kwa wanalushoto kwamba kwa muda mrefu wale watoto ambao tumewaacha mtaani sasa wanapata fursa ya kupewa nafasi nyingine ya kujifunza hapa. Umeme umefika kwa haraka na sasa hivi mradi wa maji unakuja hapa. Vile vile fursa nyingine kwa hapa ni kwamba barabara hiyo ya Mlola kuja hapa tayari mwaka huu ina fedha za TARURA. Kwa hiyo ina maana wananchi wa hapa watafaidika. Lakini vile vile mji wao hapa watapata fursa, wanafunzi wanapokaa hapa watatumia maeneo haya kwa ajili ya huduma. Wengine watakosa pa kulala hapa, wananchi hapa wanaweza kujenga nyumba, gesti, maduka, stationaries, restaurant kwa ajili ya watoto wetu ambao wale wanaokuja kwa ajili ya day. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana. Na kwenye hili nitamke, hatuna deni na rais, hatuna deni na Mama Samia, kwa sababu tangu jana mmeona miradi. Sasa mpaka tumefika level ya chuo kikubwa kama hii. Hapa kuna majengo 17. Huwezi kuamini tangu tumetoka Lushoto unaweza kukutana na majengo kama haya hapa. Na naomba salamu hii ifike kwa njia ya vyombo vya habari kwamba sisi wana Lushoto mpaka sasa hatuna deni naye. Kupata fursa tumpe heshima hii hapa ya kichuo. Aje hapa, aje azindue. Miradi ina heshima, ina hadhi ya rais.
VETA ambao ni mradi mkubwa katika wilaya yetu ya Lushoto, uko kwenye jimbo la Lushoto, tarafa ya Mlola. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa tawi lakini na kata hii, sababu uamuzi huu umefanyika kwenye tawi na kwenye kata. Sasa viongozi hao ndio wamekuwa na maono makubwa, sababu wao ndio wanasimamia serikali ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Wao wangeweza kukataa mradi huu, basi usingetekelezwa hapo. Kwa hiyo hekima na busara za viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili na kata hii, kwa kweli wametufanyia jambo kubwa, wamekuwa na maono makubwa na wapongeza sana. Lakini nawapongeza wananchi wote wa jimbo hili la Lushoto na tarafa ya Mlola kwa kutoa eneo hili kwa ajili ya vijana wetu kupata elimu ya ufundi. Vijana wetu katika wilaya yetu walikuwa wanahamasika kuondoka wilayani hapa kwenda nje ya wilaya kwa ajili ya kutafuta kazi ndogo ndogo, lakini kwa sababu ya kukosa ujuzi. Lakini kwa chuo hiki kuja hapa, tuna imani vijana wetu watapata ujuzi, kwa hiyo watakuwa wanajitegemea, ile kazi ya kukimbia kimbia mijini haitakuwepo.
Kwa kweli shukrani za dhati kabisa kabisa tumfikie Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ametendea haki sana kwenye kata hii na tarafa na wilaya kwa ujumla, hasa kwenye jimbo la Lushoto ambapo ameongoza Simba na Maisha Kilindi. Lakini pia tumshukuru mkuu wa wilaya kwamba kwenye majengo haya ametia msukumo mkubwa sana, kwa sababu alikuwa hajafungua. Leo ukatukia tu amekuja kuangalia kazi inaendaje. Tumshukuru kwamba anatupa support ya kutosha sana. Na pia tumshukuru pia rais kwamba kwa haya aliyotufanyia, kura zake 2025 atakuwa zimejaa kwenye kapu. Yeye asubiri tu kuhesabu na kushinda, kwa sababu vitendo alishakamilisha. Tayari kuachia maeneo haya bure ekari 63 ambazo ameachia bure, kwamba walikuwa wameona umuhimu wa elimu, kwamba wananchi wako tayari, wamekaa tayari, muda wote chuo kifunguliwa watakuwa wamejaa hapa kwa wingi sana.
Awali ya yote, pongezi zetu na shukrani tunazipeleka moja kwa moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa viongozi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lushoto Mheshimiwa Shekilindi. Baada ya kushukuru, sisi kama serikali ya kijiji tumejitahidi kuandaa vijana. Hapo awali vijana wanapomaliza shule wasiobahatika na kujiunga na vyuo au sekondari walikuwa wanakimbilia mjini. Lakini kwa sasa Tayari vijana wanajipanga kwa ajili ya kupokea mradi na kuja kusoma kwa ajili ya kujiendeleza na kuendeleza taifa.
Mzaliwa hapa Mlola, na pia sisi ndio waasisi wa eneo hili. Mimi wakati wa operation vijiji, mimi nilikuwa katibu wa kijiji, kwa maana kwamba kwa sasa hivi ni wakati ule ni mtendaji wa kijiji. Kwa vile hiki ni kijiji ambacho hakikidhi kuwa wana kijiji rasmi, tulihamishiwa kijiji mama Lwandai, hapa palikuwa kijiji cha ujamaa. Basi mimi nilikuwa mtendaji, na maeneo haya tuliyatenga sisi. Tulitenga eneo la kijiji shamba, halafu na eneo la kuchungia mifugo. Lakini baada ya sisi kuwa tuko kijiji cha Lwandai, tumeishi muda mrefu, hatimaye tukapata mradi huu. Huu mradi ukatarajiwa uende huko chini Mng'aro, sijui Umba, Umbuli. Lakini sasa kwa busara zetu na kuona kwamba tusiye kukosa huu mradi, basi historia tulizitoa za wakati huo hadi kufikia muda huu, ikabidi tupate hekta zote hizo ambazo tumekabidhi mradi wa VETA ujengwe. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika kuletea mpango huu.